Januari 1 ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, mechi live ya kukata na shoka, mabingwa watetezi Simba Sport Club wakiwa wanashuka dimbani dhidi ya Azam FC wana lambalamba, mechi ambayo itakuwa ni kukata na shoka ikiwa inakujia live bila chenga ndani ya YouTube channel yako ya Kufi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu na simu yako kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa ni wa kipekee na wa aina yake. Januari 1 tukiwa tunafungua mwaka na mechi kubwa kabisa na ya kukata na shoka. Nikutakie heri ya mwaka mpya mwanamichezo mwenzangu, na leo basi twende tukashuhudie ni nani ataibuka kidedea na pointi 3 ukiwa ni mwaka 2022. Basi nikwambie tu kwamba mechi za mzunguko wa raundi ya 10 sasa leo itakuwa ni mechi ya mwisho, na huku tukiwa tunasubiria kuanza kwa mashindano ya Mapinduzi yatakayoanza kesho. Kwa hiyo msimamo wa ligi utakuwa unaonekana, lakini ligi ya NBC inasimama kwa muda kidogo. Lakini pia sasa nitakuletea ule msimamo wa ligi kwamba ni nani anaongoza ligi na ni nani anashika mkia. Lakini pia nitakuletea mtanange huu dakika 45 za mwanzo, lakini pia na zile dakika 45 za kipindi cha pili tupate kujua ni nani ataibuka kidedea katika mchezo wa leo. Timu zote mbili tayari ziko fiti kalikiti kuhakikisha kwamba zinamvaa mwenzake, huku manahodha wakiwa wana mawili matatu ya kusema, lakini pia makocha wa pande zote mbili basi wakiwa na maneno ya kujigamba na kumtambia kila mmoja. Basi nitakuletea mazungumzo ya hapa na pale ya makocha, lakini pia na mazungumzo ya hapa na pale kwamba wamejiandaaje na mchezo wa leo kwa makapteni wa timu zote mbili, nikianza na John Daba. Lakini basi kabla hatujashuka dimbani kwenda kushuhudia dakika 90 za mtanange huu wa kukata na shoka, nitakuletea taarifa mbili tatu za makocha, lakini pia na makapteni kwamba mchezo wa leo wanauonaje. Nikianza na kapteni wa timu ya Simba Sport Club, John Raphael Bocco anasema kwamba sisi tumejiandaa vizuri na tumefanya mazoezi ya kutosha na makocha wametoa maelekezo kama ilivyo ada, hivyo tutafanya kile ambacho kocha ametuelekeza na dhumuni na lengo letu tutacheza kama teamwork na tutahakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Tunawajua Azam ni timu kubwa na ni timu ambayo inajua inafanya nini pindi inapokuwa uwanjani. Hivyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunazitumia mbinu zote kocha alizotupa kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi 3, kwani ni pointi za muhimu sana kwa upande wetu ili kuendelea kubaki katika nafasi iliyopo, ili kuendelea kulinda nafasi yetu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa upande wa kapteni wa Azam FC Mwana Lambalamba anasema kwamba basi sisi ni Azam, tunaingia kucheza kama Azam na tunajua wapinzani wetu uwezo walioko nao, lakini hiyo haituhofii kwamba tucheze kwa uoga ama kwa kuhofia. Tunaingia tukiwa tumejipanga vizuri na tukiwa tumefanya mazoezi ya kutosha, na mchezo huu ni mchezo wa muhimu sana kwetu. Hivyo mimi pamoja na wachezaji wenzangu tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na kuwafurahisha mashabiki wetu kwamba sisi ndiyo Azam. Na katika mchezo wa leo hatuna msali mtume. Tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi wa magoli mengi kadri inavyowezekana. Lakini pia kwa upande wa makocha basi walikuwa wana mawili matatu ya kusema dhidi ya mchezo wa leo. Kocha wa Simba Sport Club Franco Pablo amesema kwamba leo ni leo, leo anafunga mwaka na anafungua mwaka na mtu. Anasema kwamba timu ya wachezaji wangu wako vizuri, wamefanya mazoezi, hatuna pengo wala majeraha yoyote yale, hivyo kikosi kiko imara na wamefanya mazoezi ambayo yanastahili ushindi katika mechi ya leo. Mimi Azam nawajua wako vizuri, ni wachezaji ambao wanacheza kwa mbinu nyingi sana, lakini pia na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Huu ni mchezo utakuwa mgumu sana kwa upande wetu, lakini hii haimaanishi kwamba ndio tutashinda. Niwakaribishe tu mashabiki wa Simba Sport Club waje kushangilia timu yao, Waje kupigia makofi, waje kushuhudia ushindi na mpira mzuri ambao hawajawahi kushuhudia toka Simba ikiwa imeanza. Sasa leo basi utapata kushuhudia mchezo ambao ni wa kiaina na ni mchezo wa kipekee kabisa. Lakini kwa upande wa wana wa Lambalamba, kocha mkuu anasema kwamba sisi tuna mbinu nyingi na tulishafanya mashindano mengi sana. Simba ni timu kubwa, sawa, tunaielewa, ni timu inayofanya vizuri, ni timu inayocheza kwa kujiamini, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi nitawaogopa au nitasema nimeshindwa. Hapana, tunaingia tukiwa na matokeo ya kushinda, lakini hatuna matokeo ya kushindwa kabisa, kwani mchezo huu nauona kabisa ni mchezo wetu. Formation ni nzuri, wachezaji nimewapa mbinu za kuhakikisha kwamba tunashinda katika mtanange wa leo. Hivyo ndivyo walivyosema makocha wa timu zote mbili wakiwa wamepania sana mchezo wa leo kwamba wanaibuka kidedea na wanaibuka mshindi. Basi nitakuletea ile first 11 ya vikosi vyote viwili. Kabla ya hapo, nitakwambia tu kwamba mchezo huu ni mchezo ambao ni mkali na sio mchezo wa kukosa. Wewe ambaye uko mbali na runinga yako unatakiwa usogee karibu kwenda kushuhudia mchezo huu. Unaona mashabiki ni jinsi gani wanashangilia timu zao na ni mashabiki wamejaa, huku kukiwa kumejaa red na white zikiwa zimetawala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikianza na kikosi cha Simba Sport Club, golini atakuwepo ni Aishi Manula Tanzania wani, upande wa pali atakuwepo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, kule kwa Joash Onyango. Joash Onyango atakuwepo pia na Henoko Inonga Baka, Jonas Mkude, Bernard Morrison, Sadio Kanouté, Meddie Kagere, Kibu Dennis na Hassan Dilunga. Hiyo ndo first 11 ya kikosi cha Simba Sport Club. Baada ya hapo utanishushia komenti zako kuona kwamba una maoni gani juu ya kikosi kinachoanza dhidi ya Azam FC. Lakini kwa kikosi cha Azam first 11 ya kwanza atakuwepo Mathias Gonya, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Daniel Oma, Grayson Morrison, Jason Morris, Bryson Raphael, Ayubu Lyanga, Mudathir Yahya, Prince Dube, lakini atakuwepo Salum Abubakari huku akiwa anamaliza Idi Selemani. Hicho ni kikosi ambacho kinaanza kuona lambalamba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kikosi hichi ni kikosi imara na ni kikosi ambacho kilishawahi kufanya maangamizi mengi sana, lakini pia ni kikosi ambacho kilishafanya na kuleta matokeo mengi sana kwenye timu ya Azam FC. Basi tuelekee dimbani kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa ni wa kipekee, huku mashabiki wakiwa wamejaa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki wakiwa wanashangilia timu zao. Nikutakie tu heri ya mwaka mpya mwanamichezo mwenzangu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata update zetu za kila siku muda sana wakati kama huu hapa. Bye.